Wageni wake. Alipofika, wa kwanza kumpokea alikuwa ni mama yake. Akampokea akamwambia, mama, lakini ni vizuri hata usalimiane na mkwe wako mtarajiwa. Mama akamwambia haina shida mwanangu. Akamleta, akaenda kumpokea sasa mchumba. Yule mchumba kufika usoni kwa mama, mama akasema, ndo huyu mwanangu unataka kumuoa huyu kweli? Akamwambia haina shida mwanangu, kama unamuoa huyu binti basi mimi sasa hivi hata nyumbani kwako sifiki, ukate tiketi na lala hapa hapa stesheni, kata tiketi nirudi nyumbani, kwa sababu huyu kama ameniita mimi ni mwanga na hajaolewa, ukimuoa ataniita nani? Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote. Hapa ni salamu tu kwa sababu nina furaha kufika imani mwa Bwana. Nilikuwa nawasalimia wapendwa wa Bwana. Hapa ninavuta picha ya kwangu, kama ningekichafua